Hii leo katika Jambo Tanzania tutakupa elimu ya mengi ikiwemo zoezi la utoaji wa vitambulisho vya taifa, lakini pia tutaangazia masuala yanayohusu magonjwa yasiyopewa kipaumbele, bila kusahau tutakuwa na masuala yanayohusu taasisi ya mfuko wa misitu Tanzania. Hii ni Jambo Tanzania. Mbali na hayo kutakuwa na habari, magazeti ya siku ya leo, lakini michezo na burudani pia utaipata hapa hapa, bila kusahau burudani ya muziki, tukikumbushana enzi zetu. Mimi ni Mbozi Katala, mwenzangu atakuwa ni Chunga Runza ambaye yeye anaanza kwa kusoma taarifa ya habari.
Na mtazamaji, karibu katika taarifa hii ya habari kutoka hapa TBC1. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha ameridhishwa na matumizi ya fedha za serikali zilizotolewa katika ukarabati wa majengo katika baadhi ya miradi ya shule za msingi na sekondari wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Naibu Waziri Nasha amesema hayo wilayani Same mara baada ya kutembelea shule ya sekondari Same, shule ya sekondari Makanya na shule ya msingi Ruvu. Taarifa kamili anayo Sauda Shimbo kutoka kule Kilimanjaro.
Ziara ya Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha wilayani Same mkoani Kilimanjaro, ambapo amekagua na kutembelea shule mbalimbali ikiwemo Same Sekondari, Makanya Sekondari na shule ya msingi ya Ruvu. Kubwa ni kuangalia maendeleo ya shule hizo. Akiwa katika shule ya sekondari ya Same, Naibu Waziri Ole Nasha ameridhishwa na ukarabati uliofanywa katika shule hiyo, ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 900 kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu.
Ukarabati na ujenzi umefanyika vizuri sana. Katika ziara zangu katika mikoa mbalimbali kuangalia miradi inayofadhiliwa na Wizara ya Elimu, nafikiri ukarabati huu ni moja kati ya ukarabati mzuri ambao nimeuona. TEA katika maana ya Wizara ya Elimu ilitoa shilingi milioni 900 kwa ajili ya kukarabati na kujenga baadhi ya majengo mapya katika shule hii, shule ambayo kwa kweli kama nilivyosema mkuu wa wilaya ni ya siku nyingi, tokea mwaka 52. Sura ya shule hii kabla ya hapa ilikuwa tofauti sana, lakini sasa ni kama ni mpya. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana TEA waliotoa hela, lakini vile vile Suma JKT ambayo ni kampuni ya jeshi letu la ulinzi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya.
Ziara hii ya Naibu Waziri Nasha imemfikisha hapa katika shule ya msingi ya Ruvu Mferejini iliyoko kata ya Ruvu na kukuta wananchi wakiendelea na msaragambo wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule hii. Na kisha Naibu Waziri Ole Nasha akatoa neno la serikali kwa wakazi hawa.
Na sisi tutachangia tutachanga madarasa mawili shilingi milioni 40. Tutawajengea mabweni mawili shilingi milioni 100. Lakini katika hizo fedha vile vile kutakuwa na fedha kwa ajili ya usimamizi kwa sababu itasimamiwa na halmashauri, lakini vile vile kutakuwa na fedha kwa ajili ya matundu ya vyoo. Kwa hiyo tutawaletea katika shule yenu hii ya Ruvu shilingi milioni 200.
Kauli ya Naibu Waziri Nasha ikawa faraja kwa wakazi wa kata ya Ruvu, huku wakizungumzia changamoto wanazokutana nazo.
Adha ya shule tumepatwa na mafuriko. Tulivyopatwa na mafuriko ikabidi tuhamie kijiji jirani. Watoto wetu wanapata shida sana kwa sababu wanasoma nusu siku.
Na imekuwa ni kilio chetu kwa leo. Tunasema asante kwa sababu tukipewa msaada huo na kujitoa kwetu, itafika mahali watoto wetu watasoma kwa furaha na hata pia watapanuka kitaaluma.
Watoto wetu wanapata shida kutoka Mferejini, eneo ile hatarishi, kuja kusomea hapa Muungano kwa nusu siku. Hivyo tunaomba serikali itusaidie ili watoto wetu wapate elimu mwanzo mwisho.
Akizungumzia hali ya elimu katika kata ya Ruvu wilayani Same, mkuu wa wilaya hiyo Rosemary Senyamule amesema iwapo ujenzi huo utakamilika utasaidia kuondokana na adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu.
Fikiria kuwa hata shule hii ikija kupata sehemu ya watoto kulala itarahisisha kuwezesha mahudhurio kuwa mazuri shuleni, kwa sababu hata akienda kutafuta malisho kwa ajili ya mifugo ataacha mtoto akiendelea na elimu.
Nikiripoti kutoka wilayani Same, mimi ni Sauda Shimbo Wa TBC.
Wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani Singida unakusudia kuvunja mikataba iliyoingia na wakandarasi wa ujenzi wa barabara na madaraja walioshindwa kuanza ujenzi wa miundombinu kulingana na matakwa ya mikataba iliyoingia na wakala huo. Hatua hiyo inakuja baada ya ujumbe wa kikao cha bodi ya barabara kutoa malalamiko yao wakidai baadhi ya wakandarasi walioshinda zabuni za ujenzi wa miundombinu hawajafika katika maeneo yao. Taarifa kamili huyu hapa Leonard Manga kutoka Singida.
Baada ya serikali kutoa fedha za ujenzi wa miundombinu ya barabara, pilikapilika za ujenzi wa miundombinu ya barabara zinaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, baadhi ya wakandarasi mkoani Singida wameingia mitini baada ya kusaini mikataba na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, hali ambayo imewakera wajumbe wa bodi ya barabara mkoa wa Singida.
Wajumbe wanataka kwanza kuongeza kasi ya kukamilisha manunuzi ya fedha, speed ya procurement ya tenda zetu za barabara, lakini pia speed ya utekelezaji wa kandarasi hizo za ujenzi wa barabara.
Lakini pili, nisikie chochote kuhusiana na barabara yetu hii ya changarawe kutoka Mkiwa Itigi kwenda Rungwa kwa kiwango cha changarawe. Mkandarasi yupo? Na kama yupo anaanza kazi lini?
Na TARURA hawajasema wataanza kujenga kilomita ngapi kama walivyosema kwenye maeneo mengine. Mimi nimepitia kote, hawajasema chochote hapa.
Je, ni hatua gani TARURA inachukua kuhusu wakandarasi walioshindwa kuwajibika kulingana na mikataba walioingia?
Nishaandika barua kama nilivyozungumza kwenye kikao, lakini pia barua nishaandika, lazima mwanasheria akipitia, basi tutawapelekea barua ya kusimamisha kazi hiyo ili tuweze kuwachukua makandarasi wengine ambao wanaanza kufanya kazi kama tunavyohitaji ili wananchi waweze kupata huduma.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa wakala barabarani mkoa wa Singida Matari Masige amepiga marufuku uwekaji wa vizuizi kiholela katika barabara zinazosimamiwa na wakala huyo kwa sababu nyingi zinasababisha ajali.
Kwa hiyo kimsingi kwa kweli hairuhusiwi, kwa sababu hii ni hatari. Unaweka geti halina alama yoyote, kwa hiyo siku ya siku inasababisha ajali. Kusababisha ajali, sisi kama wenye mamlaka ya barabara zile tunapata matatizo, kwa sababu barabara zile ziko katika mamlaka husika. Kuna barabara za TANROADS na barabara za TARURA. Kwa hiyo tunashauri wenye wahitaji namna hiyo basi wayalete ili tuweze kufanyiwa kazi kabla hajaweka hayo mageti yao kwa ajili ya ushuru wanaohitaji.
Kiachiliwa, wajumbe hao wamelalamikia tatizo la uharibifu wa barabara unaofanywa na mifugo na magari katika maeneo ya kaguzi wa polisi.
Walipoona sijui ni wao sijui ndio TANROADS, wakaweka vifusi ili wasiendelee kuzuia magari pale, wakahamia eneo lingine. Kwa hiyo wanasaidia sana kuharibu barabara zetu. Sijui polisi watatusaidiaje ili barabara zisiendelee kuharibika.
Leonard Manga, TBC, Singida.
Ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 50 kati ya mji wa Bariadi na Maswa mkoani Simiyu kwa kiwango cha lami inayojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 88 unaendelea kwa kasi na umefikia asilimia 34. Kaimu meneja wa wakala barabara nchini TANROADS mkoa wa Simiyu, Mhandisi Mohamed Athumani ameiambia timu ya maafisa wa serikali inayoongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango inayofuatilia utekelezaji miradi ya maendeleo mkoani humo kuwa mradi huo utakapokamilika mwezi Oktoba mwakani utafungua fursa za kibiashara na kiuchumi kwenye mkoa huo na mikoa jirani ya Mwanza, Shinyanga, Singida na nchi jirani ya Kenya. Amesema kuwa kazi zilizofanywa na mkandarasi anayejenga barabara hiyo, kampuni ya Chiko ya China, ni ujenzi wa madaraja makubwa mawili ya Simiyu na Banya na uinuaji wa tuta la barabara maeneo mbalimbali ya mradi huo.
Madaraja makubwa mawili ambayo ni Simiyu na Banya Bridge. Banya Bridge iko kilomita 15 kutoka hapa na Simiyu Bridge iko kilomita 32 kutoka hapa. Kuna madaraja mengine madogo madogo, pipe culvert na box culvert. Kwa upande wa box culvert kuna box culvert 12, 10 tayari zimekamilika, mawili bado yako on progress. Kwa upande wa pipe culvert ziko pipe culvert 57, 57 zote zimekamilika.
Mradi huo Swalihi Kazuvi amesema kuwa barabara ya Mwigumbi, Maswa, Bariadi na Lamadi inayojengwa kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 172 itakapokamilika italeta chachu ya maendeleo katika maeneo yanayopitiwa na barabara hiyo.
Mpaka Maswa na Bariadi mpaka Lamadi vilishakamilika. Kwa kipande kilichobaki ni hiki. Ndio maana unaona magari mengi wanaona afadhali waje huku kwenye barabara hii ya hizi kilomita 50 ambazo hazijakamilika kuliko kwenda ile ya Mwanza wakati wanapokwenda Musoma. Kwa hiyo hii barabara ni ya umuhimu sana. Utaona itakapobadilika hata trafiki itaongezeka sana kwenye hii barabara.
Hiyo ni kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika mkoa huo ili kujua mafanikio, changamoto na mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Wananchi katika kata za Iyula na Ruanda wilayani Mbozi mkoani Songwe wameshukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuunga mkono katika ujenzi wa vyumba vya madarasa ambavyo vilianza kujengwa kwa zaidi ya miaka mitatu bila kukamilika. Wakizungumza katika zoezi la kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa ya shule ya msingi na sekondari wilayani humo, wananchi hao wamesema kukamilika kwa vyumba hivyo vya madarasa kutaongeza nafasi kwa wanafunzi wengi zaidi kujiunga na kidato cha kwanza mwezi Januari mwakani. Joakim Kapembe na maelezo ya kina.
Zoezi la ukamilishaji wa vyumba vya madarasa katika maeneo mbalimbali wilayani Mbozi mkoani Songwe linaendelea ili kuhakikisha wanafunzi wa kidato cha kwanza watakaojiunga katika shule wilayani humo wanakuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia. Wananchi katika kata za Iyula na Ruanda wanaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kuunga mkono katika ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Kutokana na maelezo haya au kitendo hiki cha serikali kuendelea kuwezeka haya maboma, wao wenyewe wananchi wanaendelea kuhamasika zaidi. Sasa hivi tunapoambia kwamba jengeni hili jengo, serikali inaleta hiki, yani wamekuwa na uhakika kwa 100% kwa sababu tayari wanaona yaliyokuwepo na yenyewe yameweza kukamilika.
Kwetu tunapata moyo zaidi wa kufanya kazi kutokana na mazingira tunayoyaona. Kwa sababu ni kweli tulikuwa na changamoto ya madarasa, pia tuna changamoto ya madawati. Kwa hiyo nimeona nisimame mbele yako nikushukuru kwa niaba ya jamii nzima kwamba tunashukuru sana na tunaomba juhudi hii isiishie hapa, kwa sababu kwa kufanya hivi kunafanya hata wananchi pia, ina maana hapa kila mtu atatoka na jibu la hapa alipofika kupeleka sehemu husika.
Tulikuwa tunahangaika kuna huku, lakini sasa katika agizo hili limevua, kwa sababu hili jengo tulikarabati sasa hivi itakuwa ni ukombozi na wanafunzi wote watajiunga bila wasiwasi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi Kazimbaya Makwega amesema wametenga zaidi ya shilingi milioni 95 kutoka katika mapato ya halmashauri ili kukamilisha ujenzi wa vyumba zaidi ya 83 vya madarasa.
Sisi halmashauri tumetumia sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri zaidi ya milioni 95 imeelekezwa hapo katika ile zoezi la dharura la kuhakikisha kwamba watoto tunaweza kuwapokea.
Hatua ya ujenzi huu inafanyika kufuatia agizo la serikali kuwa ifikapo mwezi Januari mwaka 2019 wanafunzi wote waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza wanapata fursa ya kujiunga na masomo ya sekondari, ambapo wanafunzi 8106 wilayani Mbozi wamefaulu kuendelea na elimu hiyo. Joakim Kapembe, TBC, Mbozi.
Zoezi la kuondoa wavamizi wa vyanzo vya maji kando ya mto Ruaha Mkuu na kwenye ardhi oevu ya bonde la Usangu lililoko Mbarali mkoani Mbeya limeongeza mtiririko wa maji katika mto huo. Akiwasilisha mada kwenye kongamano la utalii katika chuo kikuu cha Mkwawa mjini Iringa, meneja ujirani mwema wa hifadhi ya taifa ya Ruaha Moronda Moronda amesema hatua hiyo inatokana na jamii kuanza kushiriki kwenye uhifadhi wa rasilimali zilizoko katika nchi ya Tanzania. Taarifa kamili anayo Irene Mwakalinga, mwandishi wetu kule mkoani Iringa.
Miaka 5 iliyopita serikali iliamua kuondoa wafugaji kwenye ardhi oevu ya bonde la Usangu ili kunusuru mto Ruaha Mkuu unaotiririsha maji kwenye bwawa la Mtera linalozalisha umeme wa gridi ya taifa. Meneja ujirani mwema hifadhi ya Ruaha Moronda Moronda amewaambia wadau wa utalii kuwa manufaa ya kuwaondoa wavamizi yameonekana kwa kuongezeka mtiririko wa maji ya mto Ruaha Mkuu unaopeleka maji pia mto Rufiji.
Lakini pia tumeweza ule muda wa kupungua kwa ukame katika mto Great Ruaha umeanza kupungua, kwa maana kwamba ilikuwa inaenda mpaka miezi 6, lakini angalau mwaka huu, mwaka jana mwishoni tumeweza kuona maji yaingia mwezi Februari mwaka huu, Februari mwaka huu. Kwa hiyo kipindi kingine maji tulikuwa tunaona ya Usangu yanakuja mwezi Aprili. Kwa hiyo hayo ni mafanikio.
Akizungumza kwenye kongamano hilo, mkuu wa wilaya ya Kilolo Asia Abdalla amewataka Watanzania kuacha dhana kuwa utalii ni kwa wageni wa nje ya nchi pekee yake.
Hivyo hivyo katika utalii, unafanya kazi miaka 10 uko hapa pa Iringa, hujawahi kwenda hata National Park ya Ruaha. Wewe ratiba zako ni zile zile, mwaka unaisha, mwaka wa pili mpaka unazeeka. Kwa hiyo utalii ni sehemu muhimu sana katika mambo mbalimbali yakiwepo kuongeza mapato ya mkoa, lakini vile vile katika kukuweka wewe, kukurefresh akili na kukujengea uwezo mpya wa kufanya mambo vizuri.
Awali akizindua wiki ya utalii wa Karibu Kusini, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu ameonyesha kusikitishwa na mwitikio mdogo wa ushiriki wa viongozi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na wadau wa utalii wa mikoa hiyo.
Inasikitisha kuona kwamba maonyesho ambayo yalitarajiwa kuwa maonyesho yanayoshirikisha mikoa kwa maana ya mikoa ya kusini, baadhi wamejaribu kufikiri ni maonyesho ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo ni lazima viongozi wa mikoa hii watii maagizo ya serikali.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na wakazi wa kijiji cha Mwamapalala wilayani Itilima mkoani Simiyu wameishukuru serikali kwa kuwapatia mradi wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 600 ambao umesaidia kuondolea kero ukosefu wa maji safi na salama zaidi ya wakazi 3,000 wa kijiji hicho. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji Daniel Pangani ameambia timu ya maafisa wa serikali inaongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango inayofuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo mkoani humo kuwa mradi huo umekuwa mkombozi kwa kina mama pamoja na watoto.
Huu mradi ni mkubwa sana ambao unatusaidia sana katika kijiji chetu cha Mwamapalala. Tumeona wananchi wanaipongeza serikali ya awamu ya tano kwa sababu sasa hivi tatizo la maji limeshapungua na litaisha kabisa. Kwa hiyo mradi huu ni wetu sisi wananchi na tutautunza na tutaendelea, na tunaiomba serikali izidi kutuangalia pindi itakapopata fursa zingine ijaribu kutuletea.
Kijiji cha Mwamapalala Esther Thomas amesema mkakati wa serikali kwa kumtua mama ndoo kichwani umetimia baada ya kukamilika kwa mradi huo ambapo wanufaika wakubwa watakuwa ni akina mama na watoto. Huku upande wake mhandisi wa maji wilaya Itilima mhandisi Godi Laki Masige akisema kuwa mradi huo wa maji ya bomba ya Mwamapalala umejumuisha ujenzi wa matenki mawili ya kuhifadhi maji ya ujazo wa lita 165,000, vituo 16 vya kuchotea maji na kulaza mabomba yenye urefu wa mita 3734.
Mujibu wa sensa 2012 watu 3462. Ni huduma ya maji imeweza kuboreka kutoka asilimia 30 za mwanzo walikuwa wanategemea kisima kimoja mpaka 100%.
100 ndoo tatu.
Ndoo tatu.
Shilingi 35 hiyo.
33.
Ni kama kule tu.
Ndoo tatu shilingi 100.
Shilingi 100. Wanaona ni kawaida au wanalalamika?
Wanaona yani ni cheap. Yani cheap, cheap kabisa, yani haina
Ni chipu.
Wanaweza kumudu.
gharama.
Wanaweza kumudu.
Wanamudu vizuri.
Timu ya maafisa kutoka Wizara ya Maji, Wizara ya Ujenzi wakiongozwa na Wizara ya Fedha na Mipango wametembelea mkoani Simiyu ili kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa huo. Na basi na taarifa hiyo kutoka kule mkoani Simiyu ndio inahitimisha taarifa hii ya habari sehemu ya kwanza katika Jambo Tanzania.